Na kuomba msamaha. Mfano huu tunauona Waninawi walivyoambiwa na Yona kwamba baada ya siku 40 Mungu atawaangamiza. Wao walitubu na kuvaa magunia na kujipaka majivu. Basi siku hii ya leo ni siku muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho, na hasa tunapoisherehekea siku hii ya wapendanao. Ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wa mwaka 2024 unasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Hiyo wameitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 ya 31. Kwa neema ya Mungu tunaona kipindi hiki ni cha mwaka wa kanisa, kipindi hiki takatifu cha Kwaresima tunachokianza leo. Kwaresima inatupa fursa ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kuwa karibu na Mungu Mwenyezi. Ni kipindi cha siku 40 ambazo kwazo msingi wake uko katika maandiko matakatifu. Tunaona Musa alikwenda mlimani Sinai akizungumza na Mungu kwa siku 40, na hapo akatoka amepata mwongozo wa kuweza kuongoza taifa lake la Israeli. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 34 aya ya 28. Tunamwona Eliya naye anakwenda katika mlima Horebu kwenda kuonana na Mungu. Amekwenda siku 40 mchana na usiku akifunga. Hiyo tunaisoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 8. Basi katika kipindi hiki sio tu Agano la Kale linaweza kutuongoza, lakini hata Agano Jipya. Yesu mwenyewe alifunga siku 40 mchana na usiku. Na yeye hayo tunayasoma katika kitabu Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Basi tunapotafakari katika kipindi hiki cha Kwaresima tunachokianza leo, tunatafakari kuhusu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa toka utumwa wa dhambi. Tunatafakari nguvu na kutafuta nguvu hizo za kulinda, kuthamini na kuishi ahadi za ubatizo wetu kama wanavyotuasa mababa maaskofu. Basi tunapoendelea katika kipindi hiki tufanye nini? Somo la kwanza la leo katika liturujia ya leo tunatoka katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 18, anatuambia rarueni mioyo wala si mavazi yenu. Na tunaporarua mioyo maana yake ni nini? Hatupaswi kuishi ule unafiki. Tunapaswa kuishi maisha ya ndani kabisa yanayoweza kubadilisha mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri, mahusiano yetu na jamii yawe mazuri zaidi. Ndiyo kurarua mioyo. Na katika somo la pili tunalosoma katika kitabu waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2, tunaambiwa tujipatanishe na Mungu kupitia Kristo Yesu. Mtume Paulo anatuambia, na akatuambia wakati ndio huu, hatupasi kuchelewa. Wakati ni sasa, ndio wakati wa wokovu siku ya leo, ambapo kila mmoja akiguswa anaweza akamrudia Mwenyezi Mungu. Somo la Injili la leo ambalo linatoka katika Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18 inatuasa kuhusu mambo matatu muhimu tunayopaswa kuyafanya katika kipindi hiki cha Majilio, cha Kwaresima, samahani. Kipindi hiki cha Kwaresima tunapaswa kutoa sadaka. Sadaka katika pesa na mambo mengine ya kujitoa kabisa kulisaidia kanisa na kulisaidia taifa letu. Lakini hayo mambo tunapata angalizo.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na watu. Tunachofanya ni kwamba unachokifanya Mwenyezi Mungu aone matendo yetu mema, sio kwenda kujionyesha kwa watu na kuonesha kwamba sisi tumefunga au tumetoa sadaka. Lakini ni kipindi cha kusali zaidi. Kusali ni kuongea na Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimeishi namna gani, naenda namna gani. Hayo mambo yote tunayomwambia Mwenyezi Mungu ndiyo kusali. Basi kusali ni kuweka mioyo yetu iweze kutana na Mungu na kumweleza yanayotusibu, kumshukuru na kuomba. Lakini ni kipindi cha kufunga. Kufunga kunaongozwa na kanuni au sheria za kanisa. Na hizo sheria za kanisa, kanuni 1249 mpaka 1253 zinaonyesha siku za toba. Siku hizi za toba ni siku gani? Hizi ni siku za Ijumaa za mwaka, za kawaida za Ijumaa za mwaka ambapo tunafanya toba, na siku ya Jumatano ya Majivu na siku ya Ijumaa Kuu. Na sheria hizi zinatuambia tunatakiwa kujikatalia kula nyama na aina nyingine za vyakula, lakini na kujiweka zaidi katika muungano na Mungu. Tunatakiwa kufunga na kujikatalia mambo yanayoweza kufifisha utakatifu wetu na kufifisha hali yetu ya kuunganika na Mwenyezi Mungu. Na sheria hizi zinatuambia siku ya Jumatano ya Majivu ni siku ya kufunga na vile vile ni siku ya kutokula nyama. Na Ijumaa Kuu ni siku ya kufunga na vile vile ni siku ya kutokula nyama. Wakati tunapofunga kisheria ni mtu anayeanzia miaka 18 mpaka 60. Huyu anapaswa kufunga kadiri ya sheria za Kanisa Katoliki. Na kujikatalia ni kuanzia miaka 14 mpaka miaka 60. Basi tunapaswa kujikatalia mambo ambayo yanaweza kufifisha maisha yetu ya kiroho. Lakini siku ya leo ni siku ya kuomba msamaha, na hasa kipindi chote hiki cha Kwaresima. Kama tunavyosikia katika Zaburi inayotuambia, uturehemu e Bwana kwa kuwa tumetenda dhambi. Tuangalie dhambi tulizozitenda katika maisha yetu na tuombe msamaha. Siku ya leo tunaanza vita ya kiroho. Na katika liturujia ya leo tunasoma, E Bwana, utuangalie sisi waamini wako tunapoanza vita ya kiroho kwa mfungo mtakatifu wa Kwaresima. Vita hii ni vita ya kushinda dhambi na kutengeneza maisha yetu, kama nilivyosema hapo awali, kuwa maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kujinyenyekesha kwa kitubio na sala. Unyenyekevu huu tunaona Kristo alikuwa mtii kwa ajili yetu hata kufa msalabani, na hivyo alijinyenyekesha, lakini Mwenyezi Mungu akamkweza baada ya kifo chake msalabani. Na sisi tunapaswa kumwiga Kristo katika kufifisha tamaa zetu mbaya. Ni kutafuta wema wa Mungu. Neema hiyo tunayoipata tunasema ni neema inayotafutwa. Mwenyezi Mungu anatuambia, wewe hataki mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Basi na sisi tunasema kwa vile upendi mtu yeyote apotee, bali wote waongoke, sisi tunatafuta kila mara ili tuweze kuongoa Vilema vyetu na kuwa wema zaidi. Kipindi hiki ni kipindi cha tafakari ya kina, na tunasema mwenye kuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku atazaa matunda yake kwa majira yake. Basi ndugu, siku hii ya leo tuipe thamani kubwa. Watu walio wengi wanaweza kuiona kama siku isiyo ya muhimu sana, kwa vile leo tena tumejikuta katika kipindi hiki inaangukia siku ya wapendanao. Unapompenda unamwombea, unayempenda unampeleka kwa Kristo, unayempenda unamjali. Upendo sio ufuska, sio kufanya mambo mengine maovu.